Naam, karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuendelee kudunda dunda kwenye taarifa ambazo zimechomoza katika anga la kitaifa na kimataifa. Kubwa zaidi ni mechi ambayo imechezwa juzi, Simba wakicheza dhidi ya Greenland. Mjadala umekuwa mkubwa kweli kweli, na sisi kama Nakivona Media tukaona isiwe kesi, tukawatafuta miongoni mwa wadhamini wa michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya Kagame Mapinduzi Cup na baadhi ya timu ikiwemo Polisi Zanzibar pamoja na Fufuni. Huyu ni Shabani Amiri Mwanga, tunaungana naye hapa moja kwa moja kupitia kipindi bora cha michezo cha Sports News. Shabani yuko live kupitia Sports News, karibu sana.
Dar es Salaam wanasemaje?
Eh bana, ni kheri na tuko vizuri kweli kweli. Naam, swali langu ni mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Greenland kumeibuka mjadala mkubwa kweli kweli, wengi wakitamani kuwaona zaidi vijana ambao walipata nafasi na kuonyesha ubora mkubwa.
Asante, asante sana, karibu sana.
Mjadala uliokuwepo katika vijiwe mbalimbali vya soka ni kwamba vijana hawa wanakosa game time ya kuonyesha kile alichonacho. Pengine michuano ambayo imekuwa ikiandaa ikiwemo ya Kagame Mapinduzi Cup, Simba na Yanga wamekuwa kama hawaitupii macho na kuipa userious michuano hii. Wewe kama mdhamini katika michuano hii una lipi la kusema?
Kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuzungumza na Nakivona News Sports.
Ndio.
Na unajua timu za Simba na Yanga ni timu kubwa sana, na kutokana na ukubwa huo hivi sasa wamekuwa na mashindano mengi ya kimataifa. Sijui unanipata vizuri hapo studio?
Nakupata, ndio.
Sasa mashindano hayo huwa ratiba za mashindano ya kimataifa ukiangalia na ligi na mashindano mengine mara nyingi yanaingiliana, ratiba zao zinaingiliana. Kwa hiyo unakuta lazima ukubali kwamba baadhi ya mashindano uyaachane nayo au ukapoteze muda, kwa sababu unapozungumza mashindano ya Kagame, unapozungumza mashindano ya Mapinduzi, lakini yote yanaingiliana na ratiba mfano za Championship na NBC Premier League. Kwa hiyo sidhani kama hawayatupii macho, isipokuwa mimi ninachokiona ni ule mwingiliano wa ratiba, na ujue timu zetu sio kama hivyo mnavyofikiri. Ni timu ambazo wachezaji wake wengi japo timu zinasajili wachezaji wengi, lakini wale key footballers hawazidi 15. Kwa hiyo ni ngumu sana kushiriki mashindano mengi.
Sawa. Umezungumza vizuri kweli kweli Shabani, lakini hawa vijana ambao wamekuwa katika hizi timu na umeizungumzia michuano ya shirikisho kutokana na ratiba ya msimu husika pamoja na ligi kuu, pengine hawa tutawaonea wapi ikiwa michuano kama ya Kagame pamoja na Mapinduzi timu hizi hazijakuwa serious nayo kuwapa nafasi vijana hawa kwa manufaa ya klabu, kwa manufaa ya timu ya taifa?
Sasa unajua kuna unajua ukiingia kwenye mashindano mengi yana mambo mengi, yana management. Huwezi kupeleka tu wachezaji kwenye mashindano ili wakapate tu nafasi wakati hauna wale top key players katika mashindano hayo, na ikitokea hawajafanya vizuri, sio wachezaji wanahukumiwa, inahukumiwa timu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, lakini kikubwa ni hawa vijana pia ifike wakati sasa waone. Ni ushauri wangu kwa sasa hivi Simba na Yanga kabla mchezaji hajasajiliwa ni lazima ajipange kweli kweli kwenda kwenye hizi timu. Unajua kila mtu anataka kwenda kucheza Simba, kila mtu anataka kwenda kucheza Yanga, lakini madhara ya kwenda Simba Sports Club na madhara ya kwenda Young Africa watu wengi hawayaangalii. Na sasa hivi ukiangalia hizi timu zimeamua kushiriki michezo kikweli kweli, na wanasajili wachezaji wa nguvu kutoka mataifa makubwa. Sasa hivi tuna wachezaji kutoka mataifa ya magharibi, kitu ambacho hakikuwepo hapo awali. Sasa unaweza ukaangalia, mi mfano tu ukimwangalia Chasambi ni mmoja ya mchezaji mzuri na mwenye talent kubwa, lakini namba anayocheza Chasambi pale Simba, hebu niambie atacheza lini? Pale kuna wachezaji kama watatu wanne kwenye namba moja, atacheza lini? Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Kikubwa cha kuwashauri wachezaji wetu wa ndani wasikimbilie kwenye hizi timu kubwa, waendelee kubaki kwenye timu zao, lakini waendelee kuonyesha ubora wao. Tumeona mfano Selemani Mwalimu ametokea Fountain Gate, lakini ameenda Wydad Casablanca na sasa hivi unaona amerudi Simba. Sasa si kweli kwamba unaweza kwenda nje kupitia Simba na Yanga tu, hata Mbeya City, hata ukiwa Mtibwa, cha msingi ni wewe uonyeshe kiwango chako cha soka, na mchezaji anapozidi kukaa benchi ndipo anapozidi kupoteza ile talent yake. Kwa hiyo utaona kwamba wachezaji wengi ambao wamesajiliwa kutoka hizi timu zetu za ndani hawapati namba sana kutokana na ushindani. Lakini lipo wazi na
Shabani, umezungumza vizuri, lakini twende kwa manufaa ya timu ya taifa ya Tanzania. Hawa ni vijana ambao tunawaangalia baadaye kuwa potential player. Leo hii ukimzungumzia Chasambi unasema bado, lakini kuna mtu kama Shomari Kapombe anamaliza, yuko Mbwana Samatta anamalizia. Pengine tunatamani kupata vijana wengine wenye experience ya kucheza michuano mikubwa na michuano hiyo wamekuwa wakishiriki Simba, Yanga na Azam, na mara nyingi Simba na Yanga ndo wanasogea kwenye hatua za mbele zaidi ambazo zinakupa ile mechi ambazo ni ngumu kwelikweli na kupata ile hali ya kujiamini. Tunawategemea kwenye timu ya taifa. Pengine nyinyi kama wadhamini ili mnaliangaliaje?
Unajua brother, sasa hivi mpira ni biashara.
Ndio.
Mpira ni biashara. Kwa hiyo hawa wachezaji lazima wajipange kwenye biashara, wasikimbilie kwenye timu za Simba na Yanga. Timu walizopo, usimuona hata timu ya taifa inaundwa na wachezaji, kuna wachezaji wametoka kwenye timu mbalimbali, sio Simba na Yanga tu. Kwa kitu cha msingi cha kwanza, wasikimbilie Simba na Yanga kwa sababu sasa hivi Simba na Yanga ni level nyingine, ni level ya juu sana katika mpira wa miguu East Africa.
Ndio.
Na sasa hivi Afrika nzima unapoitaja Simba Afrika inajulikana ni timu gani, unapoitaja Yanga inajulikana ni timu gani.
Ndio.
Kwa hiyo ni ngumu sana kwa wachezaji wetu wengi wa ndani kupata namba, kwa sababu sheria za usajili za TFF zimeruhusu wasajiliwe wachezaji wengi kutoka nje na ndio maana unaona sasa wachezaji wengi ndio na ndio ambao wamekuja kutoa hamasa katika timu yetu.
Ndio.
Ukiangalia kina Clatous Chota Chama, ukiangalia kina Dube, ukiangalia akina Loemba, ukiona akina Akoa, hao ndio wachezaji, ukiona akina Dupu, hao wachezaji wanakuja na huwezi kumnunua mchezaji ukamweka benchi, kwa sababu kuna kwenye mikataba kuna vitu vingi mno pamoja na performance, lakini kuna wachezaji wanakuambia mimi natakiwa nicheze dakika 60, na huwezi kwenye mkataba ameonyesha kwamba yeye kuja kwenye timu yako lazima acheze not less than 40 minutes or less than 50 minutes.
Aura.
Kwa hiyo football now is a business, brother. Kwa hiyo waachane na usimba na Yanga, watu wacheze mpira.
Asante Shabani, umezungumza vizuri kweli kweli. Naam, huyu ni Shabani. Lakini hebu tuelekee hapa visiwani Zanzibar, licha ya kuweka nguvu kubwa kwenye